Alipeleka ndugu zake kwenda vua masamaki. Akapeleka ndugu zake kuile makazi zake za zamani. Alors que Mungu amekuwa shamwambia utakapoongoka uimarishe ndugu zako. Lakini Petro hakufanya ile. Na ni hapa Yesu Kristo ilafali mara tena achochee imani yake, mara tena aimarishe yeye Petro, mara tena amkumbushe marekomandasyon ambazo anapaswa fanya katika kazi ya Mungu. Na rekomandasyon hizo ni zile rekomandasyon tunasoma: lisha wana kondoo wangu, chunga kondoo zangu na lisha kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambazo lisha wana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wana kondoo asifiwe.
Amen.
Sisi wana maadibisho tuko wachungaji kwa sababu tunalinda kondoo. Na rekomandasyon ya mwisho ni lisha kondoo zangu. Sisi wana maadibisho tunajua ile kazi yetu ni kufundisha kondoo za Mungu. Tunawafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hii kwa asubuhi ya leo, katika dakika chache tulipenda tuimarishane katika maneno ya Mungu. Huduma tulizokuwa nazo, kazi ambayo tumekuwa nayo ni kazi ya kulisha wana kondoo wa Mungu, ni kazi ya kuchunga kondoo za Mungu, ni kazi ya kulisha kondoo za Mungu. Na kazi hiyo hatutaiweza bila nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima tuombe Mungu atujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima tuombe Mungu atuongezee imani kama vile Petro alivyoongezewa imani tena na Yesu Kristo, na mara moja Petro akaimarika pamoja na ndugu zake. Bwana abariki neno lake kwenu na kwangu. Amen.
Na hizi recommandation tatu ambazo tumefunzwa.